Ni shughuli ya uopoaji ambayo inaendelea katika kaunti hiyo ya Mombasa, katika kivukio cha Likoni ambacho kimefungwa kwa sasa kwa takriban muda wa dakika 30 ili kuwatoa nafasi kwa wale wapiga mbizi ili waweze kufika pale, na tutakuwa tunazungumza tu na baadhi ya hayo ambayo yanaendelea katika eneo hilo na wageni wetu hii leo. Dakika 30. Kwanza kabisa wanasema iko chini futi takriban 75 ile gari ili waweze kufika pale ili watoe ile mili ya mama na mwanawe. Wakisema kwamba kwa sasa ile ambao wanazingatia zaidi ni kutoa ile mili kwanza, alafu wajue kama ile gari itakuwa ni yenye kuondoka pale chini ya bahari. Unachukuliaje jinsi ambavyo Kenya Ferry imeweza kuangazia swala hili?
Kitu ya kwanza tunaangazia swala la capacity ama utendakazi wa Kenya Ferry Management as a unit, kwamba ukizingatia kanuni na utendakazi wao na usemi pia unaotoa kwa huu msemaji, ni dhahiri kwamba hawana ile capacity ya kutosha ya kukabiliana na majanga makubwa kuliko hilo lililotokea. Hili ni dogo sana hili. Hili ni tone pale baharini. Manake visa vingi vikuu viweza kutokea. Tujiulize itakuwaje ikiwa wanashindwa na huyu mmoja tu ambaye sasa tuambiwa kwamba wamesitisha shughuli zote za kuvuka pale ndio waweze kushughulika mtu mmoja tu, ikiwa ni wengi itakuwaje? Kwa hivyo hilo ni lile kwa kimombo tunaweza sema lesson learned, kwamba ni vizuri tusome kutoka leo na tuhakikishe kwamba tumeipa nguvu Kenya Ferry Services waweze kuwa na ile capacity, hata kama ni kupelekwa masomo juu, waweze kusomeshwa njia ya kukabiliana na majanga kama haya, waweze kupata training na ujuzi mwingineo, na pia waweze kucreate ile synergy ama ile collaboration, partnership na wale wengine kama wadau wengine kama vile Kenya Navy, vile Coast Guard na pia wale vile vitengo vingine vya kibinafsi waweze kuungana pamoja, wa create ile response mechanism ya kwamba ikiwa tukio kama litaweza kufanyika, tutatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba tumeleta vichwa vyetu na jitihada zetu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tumeitikia mwito wa wale ambao wameweza kupata janga kama hili. Lakini pia uone kwamba jambo kama hili linapotokea, sio sisi kama taifa linatuadhiri peke yetu, maana inaathiri pia wengine. Maanake nchi yetu hatuishi kwa ile inaitwa isolation, tuishi na wengine. Maanake kuna wale watalii ambao wangependa kutoka Mombasani wavuke kule South Coast, Diani, kujivinjari na kadhalika, itakuwaje? Watatumia mbinu gani? Kwa hivyo utapata kwamba uzembevu wetu katika utendakazi unawaathiri wengine pia pakubwa, na pia unaathiri pia uchumi wa taifa. Maanake ukiangalia zile hela ambazo twalipia pale kuvuka pale, ikiwa zina shughuli za tisisho kwa dakika 30, hizo ni hela pia tuendelea na kupoteza kama taifa, na pia watalii wavuki pia pale. Kwa hivyo utapata kwamba inatu affect kama taifa kwa njia nyingi sana. Lakini kwenda mbele, Bwana Hassan, Rais amewapa watu kazi. Si kila wakati tukio kama lile likitokea tuanze kumnyoshea rais kidole cha lawama kwamba hazingatii kanuni za utendakazi mzuri, afanye hivi na vile, macho yote yanamwangazia na kumpa limbikizo zote za lawama. Watu wamepewa kazi, watu watende kazi na wawajibike vilivyo. Wasipowajibika basi rais anayo nafasi ya kuwafuta kazi, waweke Wakenya wengine ambao wana ujuzi, ambao wana ukakamavu na wana uwezo wa kuweza kutenda kazi kwa njia ipasavyo.
Makanga.
Iko shida kubwa sana. Vile amejaribu kujitetea pale ya kwamba wameweka mipango, hiyo mipango ingeonekana ile siku gari iliingia kwa maji. Hapo ndio tungejua kwamba Kenya Ferry wako na mpango mzuri wa disaster management na wako na multi agency activation ambayo wataita watu wa Kenya Navy, Kenya Police, Coast Guard wote waingie katika jukumu la kuokoa maisha ya huyu mtu ambaye alikuwa ameingia kwa maji. Kwenda mbele, tunaomba watu wa Kenya Ferry ya kwamba wajipange, wakae chini, watengeneze mpango ambao utasaidia kama kuna shida pale kwa feri. Na kama itakuwa ngumu, basi serikali iko na jukumu ya kuambia watu wachukue virako waende nyumbani, kwa sababu hata kubali. Kwa mfano leo najua kuna watalii ambao walikuwa wanatoka Ukunda na wanaenda kuchukua ndege Jomo Kenyatta, Moi International Airport. Kwa sababu ya huo mpangilio ambao uko sasa hivi, basi watakosa ndege. Sasa hapo utapata kwamba hawa watalii watakuja tena, kwa sababu sasa mpango mmoja umefanya mwingine, mwingine ameumia. Tujipange.
Bila shaka.
Bila shaka na sasa tuangazie tu baadhi ya tukirejelea kwa ile katika mada ya usalama, tuangazie baadhi ya wananchi wanasemaje kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili.
Tunaona hili jambo la usalama na hizi vikundi vya haramu, vikundi hizi zote zinaleta maangamizi katika wananchi wa Kenya, na tungelipenda Kinoti, tungelipenda Matiang'i alikuwa ameamuka wakati ule akasema ninaenda kuangamiza hizi vikundi. Ni nini kimefanyika sasa hivi? Tunataka tuone serikali inachukua msimamo.
Tunapoendelea, especially wakati ambapo tunafika katika kilele cha kisiasa, tunaona ya kwamba haya makundi huweza kujipuka katika njia tofauti tofauti, na yasipokabiliwa kama wakati wa sasa, kuna kikundi ambacho ni cha wanabodaboda ambao wengine ni wa kutenda tu uhalifu.
Sisi tunaomba serikali ya kwamba iangalie maslahi ya vijana, sababu vijana wengi wameingia kwa hali tatanishi inawafanya wanajiunga na vikundi haramu ambayo haiwafaidishi kimaisha. Sasa mi naomba serikali iingilie sana maslahi ya vijana, waangalie vijana ambao wako mashinani, vijana ambao walisimama na wanasiasa fulani. Hao wanasiasa warudi nyuma, wapatie vijana kazi. Turudi kwa constituencies, tuangalie vijana ambao wanateseka, hawana ajira, tuwapeleke hata kwa technical training institutes wapate masomo.
Na mtazamaji, wengi mmeweza kuzungumza katika mitandao. Mtandao wa Twitter anajulikana kama Asu Guy anasema kwamba inauma sana kuona Wakenya wanaendelea kuumia, akisema kwamba nasikia uchungu sana. Jirani alikuwa jirani yangu hapa Chuda, lakini ndiyo njia yetu sote. Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Anasema kwamba yule mwathiriwa wa ile alikuwa jirani yake pale Chuda, huyo Asu. Anasema ingekuwa watu wenye kuelewa na kuona umuhimu wa kuandika watu wapiga mbizi, basi ingekuwa sawa, lakini rais anafaa aangazie mambo yasitokee tena mambo kama hayo. Mwisho kabisa tukimalizia, labda neno la mwisho kutoka kwa Makanga.
Mimi ningesema ya kwamba tumekuwa na machanga mingi Kenya, na ningeomba wale wamepewa kazi na rais, tafadhali tuache kuzembea, tufanye kazi vile inatakikana, na kama unaona ya kwamba hauwezi, upate ushauri, ili tuache kuona maisha ya Wakenya ikipotea tu kwa njia ya rais. Na tukiweza kuelewa vile dunia inaenda, basi utaona ya kwamba hatutakuwa na machanga vile tumeona maneno imetokea kule Likoni.
Bila shaka,
Majanga yapo na majanga yatazidi kuwepo, Bwana Hassan. Cha muhimu ni wajibike nawe uwajibike. Kila mtu akishughulikia kazi ambayo amepewa majukumu, basi itakuwa ni vizuri kila mtu aonyeshe matokeo. Ikiwa wewe wapewa kazi ama shughuli za kusimamia masuala ya feri, wewe tenda kazi yako kulingana na mujibu wa ile professionalism ambayo umepewa hiyo kazi kufanya. Ukiwa umepewa kazi ya utendakazi wa kulinda usalama, hakikisha kwamba umetatua yale matatizo ambayo yanaambatana na usalama.
bila shaka,
Na kila mtu akiwajibika, mimi niwajibike nao uwajibike, taifa letu la Kenya litanoga mbele.
asante sana.